Wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji sukari, jiji la lawama, la raha na karaha la Dar es Salaam. E bana, nimepata taarifa ya kwamba ipo katika mpango wa kumsajili beki wa kushoto wa klabu ya Difaa Hassan El Jadida Mtanzania, bwana mdogo ambaye anacheza kwa mkopo kunako klabu ya Youssoufia FC ya pale nchini Morocco, anaitwa Nickson Kibabage kwa ajili ya kukiongezea nguvu kikosi hiko kwa ajili ya msimu ujao. Kibabage kwa sasa anakipiga katika klabu ya Youssoufia FC kwa mkopo akitokea Difaa nchini Morocco, ambapo mchezaji huyo muda mwingine hucheza kama winga ya kushoto. Huu ni mchakato ambao unaonekana kama kuweza kumleta mpinzani halisi wa beki wa kushoto wa klabu ya Simba Mohamed Hussein maarufu kama Zimbwe Junior, ambaye ametajwa katika wachezaji ambao wamefanya performance nzuri kabisa katika mashindano ya CAF Champions League msimu wa 2021. Kwenye mtandao wa CAF wamemtaja Mohamed Hussein kama wachezaji ambao walipewa viwango vikubwa zaidi kwa ufanisi katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako Mohamed Hussein amechukua uwiano wa 7.45, yani takwimu za Zimbe, it's very fantastic man, balaa sana, na ndio maana I wish watu wangeelewa kodi ya Shabalala katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupiga mstari hapa. Huyu ni beki wa Kitanzania ambaye anacheza katika ardhi ya Tanzania na mpinzani wake ni Gadiel Michael Mbaga. So hii ni moja kati ya stori ambazo si rahisi sana kuweza kuzizungumza. Unapomwona Mtanzania ambaye anakuwepo kwenye jina katika wachezaji ambao wameonekana kuwa na ufanisi mkubwa, maana yake tunapaswa kutoa kongole. Wachezaji ambao wanacheza Tanzania wengine ambao wamejumuishwa hapo ni Luis Miquissone ambaye ana uwiano wa 7.72, Clatous Chama na 7.70, wote hao kutokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club kutoka jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Ni kweli unaweza ukasema huu ni uwiano mzuri kabisa kwa mchezaji wa Kitanzania, mtu kama Mohamed Hussein katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa katika namna kubwa na ya kipekee zaidi. Najua unaweza ukawa unajua, lakini naomba nikujuze zaidi kwa sababu ni haki yangu pia mimi kuweza kukujuza wewe nje ya taarifa ya dukuduku za kimichezo ambazo nimekujuza kusema masuala ya usajili na performance way ya mtu kama Mohamed Hussein. Yaani ukisikia taarifa ya Nickson Kibabage bwana mdogo anahitaji kusajiliwa hapa, tafsiri yake ni kwamba nyakati za mwisho za Gadiel Michael Mbaga kuna kikosi chekundu wa Msimbazi klabu ya Simba huenda zikawa zinasogea zaidi, yani zinajongea kwa kiwango kikubwa sana kutokana na mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari hapa kwa ambao wanaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Sasa nakujuza bwana kuhusiana na matukio katika mwezi wa tano kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika mwaka wa 2021. Kwanza kabisa mwezi wa tano Simba Sports Club atacheza robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa hapa 2021 na timu ambayo atapangwa. Ratiba inaonyesha itapangwa tarehe 30 ya mwezi April mwaka 2021 ambako Simba atajua atakutana na nani katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mwezi wa tano huo huo wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba watacheza robo fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup katika mwaka huu hapa. Sasa unaona maanake kuna robo fainali mbili hapo, yani robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jambo jingine au tukio jingine la tatu kubwa zaidi kwa Simba Sports Club mwezi wa tano ni Kariakoo Derby. Yani Simba atacheza dabi dhidi ya wananchi Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, na haya ni matukio makubwa sana ambayo tutayashuhudia kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba mwezi wa tano mwaka wa 2021. Tukio la nne ni Simba Sports Club katika michezo ambayo amecheza, moto ambayo ameonyesha kwa Mtibwa Sugar. E bana, bila shaka Simba Sports Club atakuwa na mwendelezo mzuri sana na alama ambazo atakuwa amezifikia katika VPL mpaka kufikia mwezi wa tano zitakuwa haziwezi kufikiwa na timu 12 hadi timu 14 kutoka chini katika msimu huu hapa wa 2021 katika mwendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Na tukio jingine kubwa sana katika mwezi wa tano ni tukio la FCC. Even though tunafahamu kwamba Mohamed Dewji Alitweet juzi kati hapa kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter akionekana kuzungumza kwamba kuna watu kama wanakwamisha hivi mchakato wa kukamilisha mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba. So mwezi wa tano utakuwa ni hatma ya FCC kama ambavyo tunafahamu na tunakufahamisha hivyo, na ndio maana pia Dr. John Mduma ambaye ni mkurugenzi wa FCC, tume ya ushindani hii, alisema hawezi kuzungumza kesi ambayo maamuzi yake bado hayajatoka. So tume ya ushindani ya FCC ni kama mahakama ya mwanzo kwenye ushindani, kwa hiyo hawezi kuizungumzia kesi ambayo haijaamuliwa kwenye vyombo vya habari. Unaona, sasa mwezi wa tano mwaka 2021 ndio itakuwa hatima ya FCC, yani hatima ya kesi ya FCC kuhusiana na uwekezaji wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji pamoja na tume ya ushindani ya kibiashara ya FCC. Hayo ni matukio makubwa zaidi matano ambayo yanakwenda kujitokeza katika msimu wa hapo 2021 kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika mwaka wa 2021. Unafikiri tukio gani jingine ambalo tumelisahau ambalo limesahaulika ambalo wewe kwako unafikiri lilipaswa kuweza kuwekwa katika matukio matano makubwa zaidi kwa Simba katika mwezi wa tano mwaka 2021? Hebu naomba uniandikie hapo chini. Inawezekana pia tukafanya marejeo pia kwenye posti inayofuata, then tukafanya maboresho na tukaja tukaishia hapa hapa kupitia kwenye YouTube.